Two term, two term, two term. Thank you so much, Melissa. Thank you so much, Melissa TV. Mi napenda nishukuru sana Melissa TC TV, wananchi wa Kenya. Tufuate Melissa TV na burudani itakuwa mingi na you have to like it and share. Nataka niingie siasa pia mimi kidogo. Kulingana na mimi, siasa ni mzuri na Kenya inaenda on a right direction. William Ruto and Raila Odinga are doing a fantastic job. Eh? Fantastic job when it comes to uniting Kenyans and prosperous Kenya. There is no way a country can prosper without us being together. When we come together as one and as Kenyans, Kenya will be on a higher level even when it comes to economy. But now when Gen Z destroys what Kenyans have been toiling and what us Kenyans have been yearning to Kenya, whereby we come from developed countries to developing countries to developed countries like USA. But according to me, sijaiona wa kwamba Gen Z walifanya makosa. Kulingana na mimi, walifanya makosa sana kwa kuenda maandamano ambayo haikuwa peaceful. Peaceful maandamano haimaanishi ya kwamba watu wafanye maandamano ya kupiga watu, ya kuibia watu vitu, ya kupiga watu barabara, hata mtu mwenye hana hatia, hata ajui hiyo maandamano, mnaenda anatoka kazi zake unapiga. Haikuwa maana, haikuwa na kitu mzuri. Serikali ya Kenya ilifanya vizuri sana kuunganisha Kenya na William Ruto, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta even yesterday. We applaud you, my friends. In fact, ni kongole sana Kenya hii, hatujaiona kitu kama hiyo. Even the retired presidents ambayo wameenda kuretire kisiasa Kenya hii, haijaipatikana ya kwamba umepata president ameenda kuvisit State House another president. It is for the first time, na hiyo ndio inaonyesha ya kwamba William Ruto anapenda Kenya hii, ya kwamba sisi wote tukiungana Kenya itakuwa mzuri, na tunataka Kenya ya kwamba yenye inafaa Wakenya wote wanakubaliana ya kwamba wewe ukikuja na ajenda yako usikuje barabara kuenda maandamano sababu yeye unataka uongozi. Uongozi haitafutwi kwa kwenda barabara, inatafutwa na kuuza sera zako na kuuza ajenda ambayo unataka kufanyia Wakenya. Kwangu mimi naonelea sana kina opposition leaders like mwenzangu ambaye ametoka hapa saa hii anasema opposition wanateka sana William Ruto kwenda nyumbani na wanataka kutoa William Ruto kwa nguvu, lakini uzuri yake amesema kwa kura itakuwa mzuri, na hiyo mimi pia mimi am progressing on that and even nakimbilia kitu kama hiyo ya kwamba tusitoe mtu kwa kiti forcibly, lakini tutoe mtu kwa kiti kupitia kura zetu, na hiyo kura inalingana na kazi ambayo mtu amefanya. Even though some opposition have not done anything maybe, but they will tell us during their time when they were in seats, wanafaa kutuambia kwamba walifanya nini na nini. William Ruto has done many things in Kenya. Like for example, stadiums ambazo zinaundwa Kenya hii saa hii ni more than 20 Kenya hii, haijaifanyika. Saa hii Nyayo Stadium imekuwa stadium ambayo mtu hata unajivunia kama wewe Mkenya. Kasarani the same, and the best ever stadium ambayo inakuja saa hii ni Talanta Stadium. That is but a few stadiums that are being built in Kenya and will make us talented. In fact, we have many talented guys and youths in Kenya. Those youths cannot get the opportunity to practice and train without proper implementation of stadiums. That is the beginning of everything. Today, I heard the president saying anaweza saidia sana Harambee Stars players when they win and when they draw. That is not enough, Mr. President. Please, we thank you for that, for the small that you have done. Another thing, inaweza kuwa kitu mzuri sana when Kenyans win. We as Kenyans, we have to celebrate all over. And tukubaliane ya kwamba Kenya mzima iko na talents wengine. Isikuwe tu talent ambayo inakuwa tu tribe moja. That is not Kenya. Tribe wawili, that is not Kenya. When it comes to that talent, talent ni kila region ama kila tribe in Kenya has small talent capabilities. So those capabilities can be nurtured through education like CBC. CBC has come out, and nowadays we are seeing even the media screens, news, some students can make something like even aeroplane, like even the ship. Those are the talents and the nurturing things from the ground. So isikuwe tu part of footballers peke yake, Mr. President. Please go further beyond to the bottom, to these kids who are studying ECD. Eh? Say that we applaud, we uplift their nurturing talents, we nurture their talents, and we uplift all their capabilities of talent. That's what I'm saying, Mr. President. A good thing that you have done today, na hiyo ndio kitu mzuri. Itapatia motisha kwanza players wetu wafanye kazi kesho mzuri, wapige Kongo 5-2, itakuwa kitu mzuri. Tutajivunia kama Wakenya na tutasema kweli Kenya ni mzuri, na Kenya we are where we are now, tunaweza sema hata sisi tunaweza linganisha na nchi zingine. So Mr. President, kelele za chura haizuiagi ng'ombe kunywa maji. Kelele za chura haizuii mimi kupita barabara. So please, endelea na kazi yako, wacha naysayers waongee maneno yao. Barabara ambayo unaunda saa hii, Mr. President, from Nairobi to Western dual carriageway itasaidia sana ajali mingi. Alafu another thing, itasaidia kupunguza masaa kwenda mpaka Nakuru. From me, because I'm coming from those areas, tunatumianga masaa mingi sana, lakini if it will be dual carriageway, it will be best ever because I can do my work, I can do my businesses, I can travel to home to town with a little time. Those is what I'm urging, Mr. President, for you with that. Another thing, Mr. President, is that when it comes to electricity, electricity you have increased, Mr. President. Wenye waoni, sijui Biblia haikuwa imekosea. Biblia ilikuwa inasema, Mr. President, ya kwamba kuna watu watakuwa na macho lakini hawaoni. Sasa ni nyakati zao ndio hii. Kuna watakuwa na masikio lakini hawatasikia. Unaona, Mr. President? So hao watu siku ile wataona ndio watajua Kenya, wow, kumbe ilikuwa mzuri. So continue doing your work, Mr. President, and I urge you, Mr. President, Nairobi County, especially this Nairobi River Climate Works, continue even adding up the youths that are working there, Mr. President, so that Nairobi looks like another city, whereby many countries can come to invest in Kenya. Saa hii Mr. President, hii Nairobi River ambayo ulifanya juzi na ungalo juzi hii la Kisama hapa, saa hii imesaidia watu wengi sana, Mr. President. In fact, hata mvua inyeshe saa hii hatutapata watu wenye watakuwa itakuwa imepungua sana wenye watakuwa wanabeba na maji. In fact, hata itakuwa zero. So Mr. President, please continue you doing your work, na mimi bado napigania sana and I market your manifesto here Mguru wa Ruben, Bunge la Mwananchi, na tunaendelea kusema two term, Mr. President, because of the work that we have done. Saa hii Mr. President, NSSF Inanilipia mara mbili chenye mimi ningekaa miaka mingi sana ndio nikuje nipata at least hata 800,000. Saa hii nikiretire, Mr. President, some years to come, nitapata kitu mzuri ambayo na invest kwangu. So Mr. President, you have done a good job. SHA inafanya kazi, Mr. President. In fact, today nimesaidia sana bibi ya brother yangu. SHA imefanya kazi, Mr. President. So mtu mwenye anasema ati SHA haifanyi kazi, sijui anaona wapi. Achagonjeka yeye, anaongea tu hivyo. Na huyo mtu anaongea ati SHA haifanyi kazi, na yeye anapata insurance ambayo anapewa na serikali. So Mr. President, thank you so much na continue doing your work. Tomorrow we are going to have here in Mukuru kwa Reuben visitors and mini Harambee. Please guys, if you are watching, please come and support us. One of our members lost our father, so we are helping and supporting her to give us something small.